Tuangazie mtazamaji kuhusiana na soka letu hasa tujumuishe michezo, tushikanishe hayo yote kuhusiana na afisi ya Wizara ya Michezo, na bila shaka soka letu hatima yake inakakaje. Nianzie tu pale pakubwa, wiki hii wengi wanatarajia kwamba Rais William Ruto ataweza kutaja baraza lake la mawaziri, na pakubwa upande wa michezo wanatarajia kwamba basi yule ambaye atachukua majukumu aweze tu kujali sekta ya michezo na kuona kwamba na mapenzi makubwa, anaelewa changamoto, anaelewa taratibu ambazo wachezaji, washikadau, makocha, marefa wa michezo tofauti basi wanapitia, na anaweza kuleta bila shaka suluhu kwa haya yote. Pakubwa Obango tu tukizungumzia hatima nzima ya bila shaka michezo, hali hii itaweza kusuluhishwa vipi? Manake katika serikali ambazo zimepita, yule waziri wa michezo anatolewa sekta nyingine, analetwa pale, kisha wanamichezo wanaendelea tu kulalama tu kila siku.
I think kulingana hata wadau wengine wa michezo, nafikiri vile wameweza kuzungumza, nafikiri muhimu ni kuweza kupata suluhu katika matatizo ambayo yanayokumba michezo humu nchini, na suluhu ni kuweza kupata yule waziri ambaye anaelewa michezo ni nini, waziri ambaye ataweza kukumbana na masuala mengi ya michezo ambayo anaielewa na aweze kutatua. Lakini kwa sasa nafikiri rais mteule Ruto, wacha nimwite rais manake sasa ashaapishwa, ana jukumu kubwa sana la kuweza kuwasaidia wanamichezo na katika ile sekta ya michezo kuweza kuangalia kuwa atakayechukua mahala pa yule waziri Amina awe ni mtu ambaye anaelewa kazi ambayo iko mbele, manake ukiangalia top of the agenda katika waziri ambaye atakayeteuliwa ni kuweza kusuluhisha mchezo wa kandanda. Kuna shida kubwa sana, kuna shida kubwa sana sana katika mchezo wa kandanda ambapo inafaa tupate suluhu mara moja waziri atakapoapishwa ama atakapotajwa waziri yupi. Kwa hivyo nataka waziri ambaye ataweza kuelewa michezo ni nini, mtu ana ile understanding ya sports in general. Manake si kandanda peke yake, michezo ni kuna masumbwi, kuna riadha, kuna mambo mengi, kuna cricket, kuna nini, kuna mashirikisho ambazo yako na shida kama cricket, kama kandanda. So utapata kuna mambo mengi, kuna changamoto nyingi sana, usimamizi na uongozi wa mashirikisho kadhaa za michezo kwa sasa si mzuri. Kwa hivyo lazima yule waziri atakayechaguliwa ni waziri ambaye anaelewa, ana historia nzuri, ana ile tunasema ile background ambayo watu wa Kenya wanaelewa kuwa huyu mtu anaweza tatua. Ingawaje ni mambo, ikifika mambo ya kuteua waziri, saa zingine mambo ya siasa huingia ndani, lakini sisi tungemwomba yule rais kuwa Wakenya wana pendekezo yao, aweze kuwasikiza na kisha kama ana ile ubusara pia aweze kuhakikisha kuwa vile wito wa Wakenya upo, tunataka mtu ambaye ataweza kuelewa sekta zote za michezo na hawe na ile wanasema wisdom ya kuweza kuhakikisha kuwa anajua kutatua shida ambazo ziko. Manake kuna mambo mengi sana ambayo hayafanyiki. Unapata kule mashinani hakuna chochote kinachofanyika kwa sekta zote za michezo. Aweze kushurutisha hata wale magavana waweze kuingia katika ile ukuzaji wa talanta ama usimamizi wa michezo katika majimbo mbalimbali. Manake serikali peke yake haiwezi. Kwa hivyo hizo serikali za majimbo pia zinaweza kusaidia sana kuweza kukuza na kuweza kuendeleza mchezo wa michezo zote. Kwa hivyo tunamwomba Mheshimiwa Rais aweze kusikia wito wa Wakenya na tuweze tuone tutapata nani. Lakini kwa sasa tuko katika tunasema hata kama anaweza tutoa ICU atulete kwenye high dependency unit, kisha tutoke tuingie kwenye ward, tutashukuru. Lakini matarajio yetu ni mengi na tunasubiri sana kwa hamu kuweza kujua nani atakayepewa wadhifa wa kuweza kuwa waziri Waziri wa michezo.
Bila shaka mtazamaji amezungumzia kuhusiana na yule waziri wa michezo ambaye atachaguliwa, basi aweze kuwa anajua yote ambayo yanasibu michezo na isiwe kama tu serikali zingine ambazo zimekuwa zikiteua nafasi hizi kuzingatia hali ya kisiasa. Ulinisaidia vipi? Ulichangia vipi katika kampeni zangu kuna kwamba natoa ushindi? Basi kuchukua yule ambaye amehusishwa moja kwa moja na bila shaka yote kuhusiana na viwanjani, mtazamaji.